Hujambo, salamu alaikum. Natumai ubuheri wa afya. Kwangu niko salama. Nachukua bila hii nimshukuru Mwenyezi Muumba wa vyote vilivyomo hapa duniani na hata mbinguni. Kwa hino siku ambayo umetujalia. Hakika ni Mungu mkuu. Kisha nichukue fursa hii nikwambie ama nikufahamishe kwamba siku tumekuwa tukisubiria sana kwa hamu na gamu, siku ya kuadhimisha lugha ya Kiswahili kote duniani. Hakika ishawadia. Itakuwa siku ya Ijumaa tarehe 7 mwezi huu. Na pia nikwambie ni vyema ukajiandae katika kusherekea ile siku. Hakikisha umeshikamana na wengine kufanya jambo ambalo litafanya ile siku ikawa siku ya kufana mno, siku ambayo itakuwa siku ya aina yake. Usibaki nyuma, usibaduki. Na pia nikwambie kwamba sisi kama wana Star Swahili Learning Center chini ya mkufunzi Bwana Crispus Welcome ambaye ndiye rais wa shirika lile, tutakuwa tukisherekea lugha ya Kiswahili ama siku hii kwa njia ya kipekee mno. Basi nikufahamishe kwamba Bwana Crispus Welcome atakuwa pale kwenye Mdundo Radio siku ya Jumamosi tarehe 8 mwezi huu wa 7 kuanzia mida ya saa 2 hadi saa 3 jioni. Atakuwa na mazungumzo naye Jawa Tweve, mtangazaji wa redio ya Mdundo Radio pale Tanzania. Basi usikose, kosa uchekwe. Kuambia kila wakati akili ya mwanadamu hufanya kazi kulingana na tabaka aliloko. Hivyo basi kama wewe unatangamana na watu ambao wanaisheheni tu lugha ya kikwenu na lugha ya Kiingereza, basi hamna haja ni kudanganya kwamba utaweza kuifahamu lugha ya Kiswahili. Basi ni sharti ukatoke pale kwenye ule mduara wa wale watu ambao wanajua lugha ya kikwenu peke yake na lugha ya Kiingereza. Tangamana na watu ambao pia wanaisheheni lugha ya Kiswahili. Kama wewe unayo shime ya kufahamu lugha ya Kiswahili.